Uboreshaji wa bandari ya Mtwara unaongeza mizigo mbalimbali ambayo inaweza kutumika katika bandari ya Mtwara. Lakini mikakati ipo ya kutosha katika serikali kuhakikisha kwamba bandari hii sasa inakuwa na uwezo wa kufanya kazi katika maeneo mbalimbali kwa kubeba mizigo mingi sana. Swala ambalo amezungumza katibu kuhusu mwenyekiti kuhusu uchafuzi wa mazingira tumelichukua na tunalifanyia kazi. Niwahakikishie wananchi wote wa manispaa Mtwara Mikindani na wilaya Mtwara kwamba kazi ya usafirishaji itafanyika bila kuathiri mazingira. Zile changamoto ambazo zilikuwepo mwanzoni tutazifanyia kazi na kupata vifaa vipya kuanzia wiki ijayo ambavyo vitazuia sasa vumbi kuathiri makazi ya watu na taasisi mbalimbali katika maeneo ya kazi.
Kwa hiyo shughuli zimeanza kama unaweza kujionea, na tunategemea katika kipindi cha siku 5 au 6 tutakuwa tumekamilisha upakiaji wa mzigo huu na baadaye kuruhusu meli kuelekea katika nchi ya Vietnam. Bandarini sasa hivi mzigo ambao tumepokea ni tani 22,000 na zaidi, na hii inachukua 18,800. Kwa hiyo upo mzigo ambao utaendelea kuletwa na tutaendelea kupokea meli nyingine zaidi na zaidi.
Tunashukuru uendeshaji wa bandari unatusaidia, ni mzuri, umeona. Lakini changamoto kwa kifupi kwenye kazi za bandari bado hatujaziona. Tunafanya kazi vizuri, hakuna unyanyapaa kwa kila binadamu anayefika hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, bandari ya Mtwara inatusaidia kwa kazi.
Kazi inafanyika vizuri, hata sisi tunajivunia pia Mtwara yetu sasa hivi inachangamka. Nashukuru tunapata riziki, Mungu anatujalia riziki inapatikana, kazi inaonekana na utendaji unakuwa tunafanya kazi vizuri, hakuna tatizo katika ndani ya utendaji, uongozi wa humu ndani, hata mabosi ambao wametuajiri kufanya nao kazi, nafanya nao kazi vizuri, nashukuru Mungu.